Given under my seal, a hand and seal of this honorable court this day, 25th November 2024.
Rais William Ruto alifanya ziara ya kaunti ya Kisumu mapema leo baada ya kuhudhuria mkutano mmoja mjini humo. Baada ya mkutano huo, Rais Ruto alitangamana na wakazi wa Kisumu katika mtaa wa Kondele waliojitokeza kwa wingi na kumlaki. Katika hotuba yake, Rais Ruto alisisitiza kwamba wakazi wanastahili kujisajili kwa wingi ili kupokea huduma za afya kupitia bima mpya ya afya ya jamii, yaani SHA. Aidha, alizungumza kuhusu kuimarisha maisha ya wakazi kupitia uvuvi, kilimo na miundo msingi katika ukanda wa Nyanza.
Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kisumu, tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa enda nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio, ni dhulma? Na ndio tumesema under the new universal healthcare program, every citizen of Kenya will access healthcare, and we are going to make sure those who cannot afford to pay, the government of Kenya is going to pay for them so that we can have equity and equality in the delivery of service.
Serikali imepiga hatua katika kuboresha